أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. Leo biidhnillahi taala tukiwa tunazungumzia nguzo ya sita ambayo ni al-imanu bil qadar, tunaanzia kwenye almartabatu thaniya, martaba ya pili ama nguzo ya pili kati ya nguzo nne za kuiamini qadar. Jana tulibahatika kuizungumzia nguzo ya kwanza ambayo ni al-ilm. Kwa hiyo leo tunahamia kwenye nguzo ya pili. Qala hafidhahu Allah, almartabatu thaniya alkitaba. Martaba ya pili ama nguzo ya pili ni kuandika. Baada ya kuwa Muislamu unaamini kwamba kila linalotokea Allah analijua kabla halijatokea, cha pili unachotakiwa uamini ni alkitaba, ni kuandikwa. Nini maana yake? Wa hiya al-iman, alkitaba maana yake ni kuamini bi anna Allah kataba ma sabaqa bihi ilmuhu min maqadir al-makhluqat fi al-lawh al-mahfuz. Uamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kila ambacho tayari amekikadiria katika mambo ya waja wake kwenye lawh al-mahfuz. Baada ya kuwa Allah tumezungumza kwamba ana sifa ya al-ilmu, ya ujuzi, lakini vile vile jambo la pili ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kila alichokikadiria kwamba kitokee kwa waja wake basi amekiandika, kipo tayari kabla hakijatokea, kimeshaandikwa zamani. Sehemu gani? Kwenye lauhil mahfudh. Hii ni sehemu maalum kwa ajili ya kutunzia kumbukumbu. Wa huwa alkitabu alladhi lam yufarrit fihi min shay, na hii lauhil mahfudh ni kitabu ambacho hakijaacha kitu. Fakullu ma jara wama yajri wa kullu kainin ila yawm alqiyamah fahuwa maktubun inda Allah ta'ala fi ummi alkitab. Kila ambacho kimejiri na kinajiri na kila kitakachojiri mpaka siku ya kiyama kimeandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ummul kitab, asli ya kitabu yani al-lawh al-mahfudh, inaitwa vile vile ummul kitab. Wayusamma, lakini katika majina ya ummul kitab yani al-lawh al-mahfudh, adh-dhikra wal-imama wal-kitab al-mubin. Haya yote ni majina ya lawh al-mahfudh, inaitwa adh-dhikr, ndio kumetunzwa kumbukumbu mle, kuna ukumbusho wa yale ambayo yatajiri. Kinaitwa al-imam, ndio mwongozo, lakini kitabu vile vile chenye kubainisha mambo. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu tumekidhibiti kwenye imamin mubin ambayo ni lawhil mahfuz. Wa kulla shay'in ahsaynahu, kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika, bi maana kinatambulika na tayari kimeandikwa kabla hakijatokea. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lakini vile vile mtume anasema inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama, inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, hakika mara tu baada ya Allah kuiumba kalamu. Inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, hakika mara tu baada ya Allah kuiumba kalamu. Yani awwala ma khalaqa Allahu al-qalama qala lahu uktub, ay fi awwali ma khalaqa Allahu al-qalam. Inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, hakika mara tu baada ya Allah kuiumba kalam, faqal, alisema. Hii ni tafsiri. Tafsiri nyingine, inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, hakika cha kwanza alichoumba Allah ni kalamu. Hakika cha kwanza alichoumba Allah ni kalamu. Lakini tafsiri ambayo ni wajihi zaidi, mara tu baada ya Allah kuumba kalamu, faqal, aliambia kalamu, uktub, andika ewe kalamu.
Qal, kalamu ikasema, ma aktubu, niandike nini? Qala uktubu alqadara ma kana wa ma huwa kainun ila alabad, andika qadar, andika mpangilio wa mambo yote ambayo yametokea na yatatokea mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo kalamu ikaandika, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab, illa fi kitab. Kwa hiyo kila kinachomsibu mwanadamu kiwe kizuri au kibaya, atambue kwamba tayari kilishaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni martaba ya pili ambayo inakuja baada alilmi. Almartabatu thalitha, martaba ya tatu ama nguzo ya tatu, aliradatu walmashia, ni utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametaka kitu kiwe ndiyo kikawa. Ai, maana yake anna kulla ma yajri fi hadha alkaun, kila kinachotokea katika huu ulimwengu, fahuwa biiradati llahi wa mashiatihi ad-daira baina arrahmati walhikma, ni kwa utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao upo baina ya kuwahurumia waja wake na hikma kubwa zilizofichika kwa waja wake. Yani Allah analichambua jambo, ameliandika, kisha wakati linatokea ni kwa utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile litokee, sio kwamba kujua na kuandika alafu inafika wakati amelisahau. Linapotokea ni kwa idhni na ni kwa utashi na kwa utakwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yahdi man yasha'u bi rahmatihi, Allah anamuongoza amtakaye kwa rahma zake, wa yudhillu man yasha'u bihikmatihi, na anampotosha amtakaye kwa hikma zake. La yusalu amma yaf'alu likamali hikmatihi wa sultanihi, Allah haulizwi kwa kile alichokifanya, kwa nini kakifanya, kwa ukamilifu wa hikma yake na usultani wake. Wa hum yusalun, lakini waja wao wataulizwa na wanaulizwa. Wama waqa'a min dhalik, wama waqa'a min dhalik fa innahu mutabiqun li'ilmihi sabiqi al-maktub fi al-lawh al-mahfuz, na chochote kitakachotokea katika hayo, iwe kuongoka mtu ana kupotea mtu, fahuwa mutabiqun li'ilmihi sabiqi al-maktub fi al-lawh al-mahfuz, tutambue kwamba hicho kilichotokea kinaendana sawia na yale yaliyoandikwa kwenye lawh al-mahfuz. Kila kinachojiri kimeandikwa. Famashi'atu llahi nafidha, kwa hiyo utashi wa Allah utapita tu. Allah akitaka jambo litokee litatokea, la muaqiba lihukmi, hakuna ambaye anaweza kuibadilisha kuipitia hukumu ya Allah akaitoa makosa. Hakuna ambaye anaweza kuiradi na kuikataa hukumu ya Allah, la radda lihukmi. Wa qudratuhu shamila, na qudra ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana. Ma sha Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun, anachotaka Allah huwa na asichotaka hakiwi. Fala yakhruju an iradatihi shay, hivyo basi hakuna chochote kinachotoka nje na utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kinachotokea ni kwa utashi wa Allah azza wa jalla. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah anasema wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, hamtaki jambo ila lile alilolitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe unataka jambo na Allah kapanga jambo, na linalotokea ni lile lililopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama litaendana na mkakati wako na mpango wako, ujue hivyo ilivyotokea ndivyo alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashaun illa an yasha Allahu rabbul alamin, hayatimii yale mliyoyapanga isipokuwa kwa mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii inathibitisha kwamba binadamu ana utashi, lakini utashi wa binadamu, mnajua utashi eh? Kule kutaka kufanya kitu au kuacha kitu. Binadamu ana utashi, lakini utashi wa binadamu uko chini ya utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu anaweza kuamua kupanga kitu kisifanyike, anaweza amua kupanga jambo fulani lisifanyike likafanyika, na mara nyingine anapanga jambo linatokea kama alivyopanga, na anapanga kutokufanya na inatokea kwamba hilo jambo halifanyiki. Kwa nini mara nyingine mipango yake inakwenda kama alivyopanga na mara nyingine inakwenda kombo?
Kuonyesha kwamba mipango yake binadamu iko chini ya mipango ya Allah. Kwa hiyo linapotokea lile ambalo umelipanga, ujue Allah alipanga hivyo. Inapotokea kinyume, hiyo kinyume ndicho alichopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin. Utashi wenu haupiti isipokuwa anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah fa'alun lima yurid. Fa'alun sighatul mubalagha, fa'alun lima yurid, ni mfanyaji mno kwa kile anachokitaka. Allah akipanga hakuna anayeweza kupangua. Akisema hapa mvua, mvua; jua, jua; ukame, ukame. Watu wafanye watakavyofanya. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na Rasulullah anasema inna quluba bani adama, hakika nyoyo za wana Adam, watoto wa Adam hao ambao wanadamu wote kuanzia watoto halisi wale waliotoka kwenye mgongo wa Adam na kizazi kilichoendelea baada ya hapo. Inna quluba bani Adam, hakika nyoyo za wanadamu, kullaha, zote, baina isbi'aini min asabi'i arrahman, ziko kwenye vidole viwili tu katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii inathibitisha kwamba Allah ana vidole. Allah ana vidole, lakini kanuni laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Unapoambiwa Allah ana vidole usianze kufikiria kwamba kama vidole vya nani? Vya binadamu au vya kiumbe gani? Hili halikuhusu. Uamini tu kwamba Allah ana vidole, yeye mwenyewe anajua vidole vyake vilivyo. Kwa hiyo kama kufanana ni kufanana kwenye majina, sio kufanana kwa chenye jina. Sisi pia tuna vidole, sawa sawa, lakini vidole vyetu havifanani na vidole vya Allah. Allah ana vidole, vidole vya Allah havifanani na vidole vya waja wake. Kwa hiyo kufanana ni kwenye jina, yani vidole, si kufanana kwa kile chenye hilo jina, kwa vidole vyenyewe. Inna quluba bani adama kullaha baina isbi'aini min asabi'i arrahman, vidole ama nyoyo za waja zote ziko kwenye vidole viwili kati ya vidole vya Allah arrahman, mwingi wa rahma. Ka qalbin wahid, tena viko kama vile moyo mmoja tu, hazisumbui hizo nyoyo kwa wingi wake. Yusarrifuhu haythu yasha, Allah anaugeuza huyo moyo mmoja kama anavyotaka. Yani nyoyo zote hizo Allah anazigeuza kama anavyotaka. Ndio kuna ile kupanda imani, kushuka imani, mtu kuacha dini na mwingine kuingia katika dini. Na moyo haujaitwa moyo kwa maana ya lugha ya Kiarabu alqalbu illa lishiddati taqallubihi, moyo unageuka geuka sana. Anayegeuza nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika vitu muhimu ukijua kwamba moyo unageuka geuka ni kumuomba Allah thabat katika dini, kama alivyokuwa anaomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qalbi ila ta'ati. Ewe Allah ambaye unageuza nyoyo za waja, ukiugeuza moyo wangu basi uelekeze kwenye taa yako. Allahumma ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala dinik. Ewe Allah ambaye unathibitisha nyoyo za waja, moyo wangu upe thabati katika dini yako. Kwa nini hii hadithi? Ili tutambue kwamba kile kinachotokea ni kwa utashi wa Allah. Wakifanya kheri, wakifanya kinyume na hapo, Allah amepanga tayari ufanye hivyo, kwa sababu yeye ndiyo mmiliki wa moyo wako na ndiye ambaye anauendesha moyo wako. Lakini haya yote hayapingi utashi alionao binadamu. Almartabatu rabi'a, martaba ya nne, daraja ya nne na ya mwisho, alkhalq, ni kuumbwa. Baada ya kuwa tumepata alilmu, thumma madha? Alkitaba, thumma almashia. Alakhira, martaba ya mwisho, alkhalq. Nini maana ya alkhalqu? Wa hiya aliman, ni kuamini bi anna Allah khaliqu kulli shay, kwamba Allah ndiyo muumbaji wa kila kitu. La khaliqa ghayruhu wala rabba siwa, hakuna muumbaji tofauti na Allah wala hakuna mola tofauti na Allah. Wa anna kulla ma siwahu makhluqun, na kwamba kila ambacho ni tofauti na Allah ni kiumbe.
Haya tunayofanya ni viumbe, tunayosema pia ni viumbe. Ibada tunazoabudu pia kwa sababu ni vitendo vyetu ni viumbe. Kwa hiyo kila ambacho kinatokea Allah tayari amekiumba. Kwa hiyo hakuna namna, lazima uamini tu kwamba huo kwa ujumla ni mpango wa Allah. Fahuwa khaliqu kulli amilin wa amalihi, Allah ameumba kila mtendaji na kitenda chake au kitendo chake. Wa kulli mutaharrikin wa harakatihi, na kila mwenye kutaharak na haraka yake, na kila mwenye kufanya na kile anachokifanya pia. Umeinua mguu, wewe ndiye uliyeinua mguu, na huko kuinua mguu pia kumeumbwa na Allah. Kama ulivyoumbwa wewe, na kule kuinua mguu kwako pia kumeumbwa. Anakuumba wewe mzungumzaji, na kule kuzungumza kwako pia kumeumbwa. Khaliqu kulli mutaharrikin wa harakatihi, Allah ameumba kila mwenye haraka, sio haraka ya mwendo, haraka yani kufanya kitu. Wa harakati, na haraka yake, yani na kile anachokifanya. Wa bi anna kulla man siwa Allah ta'ala makhluqun mujadun min al-adam, na kwamba kila asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kiumbe, asili yake alikuwa hayupo. Hata binadamu na jeuri zake, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, ay qad ata ala al-insan, zilipita zama kwa binadamu, lam yakun shay'an madhkura, binadamu hakuwa kitu tajwa, hasikiki, hayupo. Dunia ipo, binadamu hayupo. Na kila kitu katika viumbe kilikuwa hakipo, baadaye kikawepo. Kainun ba'da an lam yakun, kila kitu kilikuwepo baada ya kuwa hakipo. Fala yaqau fi hadha alkauni shay'un illa huwa bikhalqihi subhanahu wa ta'ala, hakuna chochote kitatokea katika huu ulimwengu isipokuwa ni kwa uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila kinachotokea Allah kakiumba, iwe ni uumbaji wa moja kwa moja au uumbaji wa kupitia kiumbe chake. Kwa hiyo Allah kamuumba huyu binadamu na viumbe vingine, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kaumba kile kinachofanywa na binadamu na kinachofanywa na viumbe wengine. Hakuna kitu kinatokea automatic, kila kitu kinatokea kwa uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah anasema wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah ameumba kila kitu akakikadiria kwa kadiri yake, akakipangilia kwa mpango wake, akakipangia na kukihukumia mambo yake. Wa khalaqa kulla shay, Allah ameumba kila kitu. Mazungumzo kama haya tunayozungumza ndio yanasababisha labda baadhi ya mapote kupotea na kufikia kusema kwamba Qur'an pia ni kiumbe. Ikiwa tunasema kila kisicho Allah ni kiumbe, na Qur'ani pia ni kiumbe, lakini tulishawahi kueleza kwamba Qur'ani ina kesi maalum inavuliwa kwenye hili. Qur'ani si kiumbe, na tulishawahi kuongea kwa kina kidogo kuhusiana na masala haya. Wa anna Allah ta'ala huwa al-khaliqu al-mutafarrid bil khalqi wal ijad, na Allah subhanahu wa ta'ala amepwekeka katika uumbaji wa ulimwengu na walimwengu, ni mpweke katika hilo. Hadha khalqu Allah faaruni madha khalaqa alladhina min dunihi bal adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. Ya ayuha an-nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaba. Yani hakuna binadamu mwenye uwezo wa kuumba, hakuna binadamu mwenye uwezo wa kuumba, hayupo. Hata kuumba nzi binadamu hawezi kuwa na utaalamu huo mpaka mwisho wa dunia. Anaweza kutengeneza nzi, lakini sio kuumba nzi. Akawa ni nzi wa kutengeneza ambao ana mahitaji maalum na utendaji wake ni tofauti na yule nzi aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama walivyotengeneza roboti sasa hivi, labda linasimama sehemu ya binadamu, lakini roboti na binadamu wanafanana kweli? Tofauti. Kwa hiyo roboti lile limetengenezwa tu, Kitu ambacho kinafanana labda na binadamu, lakini binadamu kuumba kiumbe chochote, hata binadamu kama yeye, hii yasahau, sababu Allah peke yake ndiye muumba. Allahu khaliqu kulli shay. Wa anna Allah ta'ala huwa al-khaliqu al-mutafarrid bil khalq wal ijad, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mpweke katika kuumba. Fahuwa khaliqu kulli shay'in bila istithna, Allah ni muumbaji wa kila kitu pasi na kuvua chochote. La khaliqa ghayruhu wala rabba siwah, hakuna muumbaji tofauti naye wala mola tofauti naye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu. Allah ni muumbaji wa kila kitu. Waqala ta'ala, dhalikum Allahu rabbukum khaliqu kulli shay, huyo ndiye Allah mola wenu, katika sifa zake ni muumbaji wa kila kitu. Fahuwa khaliqul ibadi wa af'alihim. Sheikh anamalizia kwa kusema tambueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba waja na matendo ya waja. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, kama aya ambavyo itakuja. Wa anna kulla ma yajri min khairin wa sharrin wa kufrin wa iman wa ta'atin wa ma'siya sha'ahu Allah, na kwamba kila kinachotokea kiwe kizuri kibaya, ukafiri au iman, taa au ma'siya, yote haya ni kwa utashi wa Allah. Wa qaddarahu, na ni kwa qadari ya Allah. Wa khalaqahu, na Allah ameumba. Qala ta'ala, wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah, haikuwa kwa nafsi kufariki isipokuwa kwa idhni ya Allah, hata kifo vile vile. Waqala ta'ala, na Allah anasema, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema ewe Muhammad, hakuna ambacho kitatusibu ila tulichoandikiwa na Allah. Umumu wa kuamini qadari ya Allah. Waqala ta'ala, na Allah anasema, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni nyinyi pamoja na yale ambayo mnayafanya. Mu'min ambaye anajinasibisha na Ahlus Sunna wal Jamaa anatakiwa aiamini qadari kwa hizi nguzo nne. Ya kwanza kwa mukhtasar, amini kwamba Allah ni mjuzi wa kila kitu kabla ya kutokea hicho kitu. Ya pili, amini kwamba Allah ameandika kila kitu kabla hakijatokea. Amini kwamba kila kinachotokea ni kwa utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho aamini kwamba Allah ameumba kila ambacho kinatokea. Maana yake kama kimeumbwa hakiwezi kutokea kitu ambacho hakijulikani na Allah, kwa kuwa Allah ndiye ambaye amekiumba hicho kitu. Ukiamini hizi nguzo nne, basi wewe ukisibiwa na lolote utakuwa na utulivu, utakuwa na amani, hapatotokea purukushani kwamba kwa nini mimi kila siku mimi tu, kwani hakuna wengine? Sababu tayari imani yako imejengeka juu ya hii misingi minne, kwamba leo nimepata kheri, hii kheri Allah alikuwa anajua zamani kwamba nitaipata. Allah alishaandika na ametaka niipate hii kheri, lakini vile vile Allah ameiumba hii kheri. Na upande wa pili umetokewa na shari, hapatotokea heka heka, kwa kuwa unaamini kwamba Allah hili analitambua, alishaliandika kwamba litansibu mimi na ametaka iwe hivyo na ameliumba. Ndio maana tunaambiwa hizi ni nguzo za iman bil qadar. Ukiziamini hizo nguzo, basi imani yako kwenye qadar itakuwa ni imani madhubuti. Tofauti na hivyo, utaingia katika lawama ambazo mwisho wa siku huenda zitakupelekea katika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillah, leo tukomee hapa ili juma lijalo katika majlisi inayokuja tuanze katika vipengele vingine ambavyo vinaendelea kukazia masala mazima ya kuiamini qadar na mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.